Aigle. C'est parce qu'on s'était dit. Oh, je tout parié sur nous deux, j'ai tout investi. Ouais. Kobosana te, tu n'as pas su te méfier de tous nos ennemis. Naleli, naleli. Entre nous ça bouge pas, ça bouge pas, ça bouge pas. Motema na nga. Entre nous ça bouge pas, ça bouge pas, ça bouge pas. Bébé na nga, laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler. Pour toi je mettrai le prix. Je suis prêt à m'endetter, te partager si tu me suis. Ouais. Si tu restes à mes côtés.
Go upstairs, try and some of the food which is hot. Grab your ticket, try new food upstairs. For the Black History Events is a way to promote Black history. It's been very amazing that's going on, very nice over here.
Cheyeo, un vieux père.
Faut danser, j'ai dit que faut danser, faut pas faire de timide, ma chérie, faut danser. Oh yeah, dance, baby dance, allez brukutuku baby dance, mamingo, samango, samango, oh yeah, brukutuku samango. Oh yeah, petite viens, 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 viens. Mulukuku, maman, tiens, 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 tiens.
MC Côte d'Ivoire.
Petite viens, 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 viens.
DJ BDK.
Maman, tiens, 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 tiens. Comment ça?
Sokoto, Sokoto, Sokoto.
Ah, sekelele, Sokoto.
Sokoto, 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 Sokoto.
Sekelele, Sekelele.
Zindaka. Allez, Zindaka, Zindaka. Ah, Zindaka, Zindaka. Allez, Zindaka, Zindaka.
Les barres, je dis avancé. Décalez-moi sur le côté. Tout le monde est avancé. Allez, pédalez-moi sur le côté. Oh. Abidjan, Bamako, Bamako, Ouaga, Ouaga, Cotonou, Cotonou, Lomé, Lomé, Malabo, Malabo, Yaoundé, Yaoundé, Conakry. Toute l'Afrique va danser le son et
Adriano Premier, l'attaquant de Puyol le Barcelonais.
Allez, Zindaka, Zindaka.
La piqûre.
Ah, Zindaka, Zindaka. Allez, Zindaka, Zindaka.
Là, Sissi, le chancelier des billets verts. Eddie Komboigo.
Oh, y'a petite, viens, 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 viens. Maman, tiens, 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 tiens.
Safiatou Dosso.
Petite, viens, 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 viens. Maman, tiens, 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 tiens.
Sikassou de Lausanne.
Sokoto, Sokoto, Soko. Sokoto, Sokoto, Soko. Sokoto, Sokoto, Soko. Applaudissez, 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 applaudissez.
Ambassadeur Sangare Sidiki.
Tambuka bakurebeshe wowe mwari uje ubwuzu igitego cyanjye we dore uko wangize ndakureba nisetsa bwiza buzira icyasha n'ukuri ndaremera wowe bura umunota umwe singira amahwemo fata ikiganza ntundekure shema ry'abatoye. Oh, yeah. Dore inseko nziza, oh my darling. Oh yeah. Gukundwa nawe ni umunyenga. Yeah. Ninde ukubuze mama, ndumva umpamagara. Yeah. Mama yo, sinjyewe. Wowe mbura umunota umwe singira amahwemo. Fata ikiganza ntundekure shema ry'abatoye. Oh. Nukuri tambuka Uko wangize ndakureba nkisetsa bwiza buzira icyasha n'ukuri ndaremera wowe ura umunota umwe singira amahwemo fata ikiganza ndekure shema y'abatoye.
Downstairs, enjoy with us music, the cultural music, the way to promote the Black History Month. This is the Black History Month, guys. This is the Black History Month, guys. That's how it's going. That's how it's going. The Black History Month, that's how it's going, guys. You can join this group from the Black History Month. Come on, dance with them, guys. Come on, dance with them. Yeah, the ticket, pick one ticket. Go upstairs. Try the sample of the food. Come downstairs.
Mtazamaji wa Canada Swahili Online TV, tuko hapa kwenye University ya Dawson. Tumekuja na ndugu na wandugu wengine, na yeye ataenda kutuambia nini wamekuja kufanya hapa. Acha tuende tumsikilize akijitambulisha jina lake. Habari ndugu,
Safi, kwa jina naitwa Lora, wengi wananitambua kwa jina la Mario Balotelli. Tuko hapa kwa ukumbusho, naweza kusema kwa lugha ya Kifaransa ukoloni, kumbukumbu ya watu weusi. Hii ni shule, ni university hapa downtown hapo Montreal. Yeah.
nyinyi ni wakina nani na mmekuja kufanya nini?
Okay, swali nzuri sana. Sisi tumekuja kama madansa kupresent, yani kufanya ku celebrate, yani ku celebrate hiyo kumbukumbu watu weusi. Sisi ni madansa na tuko hapa tuna dansi. Yeah.
Ni kweli kama inavyojulikana leo ni sikukuu ya kumbukumbu ya watu weusi hapa nchini Canada. Na je, wewe kama dansa ulianzia muziki wako Burundi kama ulivyosema, kuna wakati ulikuwa unafikiria kama kuna siku utakuja kudansi hapa ambako ni shule ina wanafunzi wengi, wanafunzi karibu 15,000? Kuna siku ulikuwa unafikiria utakuja kudansi hapa?
Kiukweli hiyo ndoto nilikuwa niko nayo, sikuwa na ndoto ya kuweza kudance watu kama hizi ngozi nyeupe wazungu kuniangalia, watu kama hawa milioni ya watu kuniangalia, nilikuwa siwazii. So unaona kwenye nafika hivi, unaona kama mambo yako yanakuwa vizuri, naweza kusema alhamdulillah.
Na nini imefanya wewe siku ya leo kuwa hapa na wewe kuitwa hapa baadhi ya madansa kuja kuperform? Unafikiria ni bidii ama ni kufanya kazi ngufu ama ni bahati?
Naweza nikasema mimi sio dansa mzuri, naweza kusema mimi sijui kudansa, chini niko dansa mzuri dunia nzima. Kimefanya yani mimi hadi naitwa hapa, hadi nachaguliwa mwatu makundi za madansa siku hapa Montreal, ni bidii na kujituma na kufaa kazi, najua unafanya nini na kupenda kazi yako, ndio kitu kinafanya yani ni watu yani watu wameona yani wakajichagua sema acha tu tele kundi ndio i represent show kama hii, kumbukumbu kama hii.
Umeona wazungu walikuwa wanawaangalia, wanatamani kudensi na nini, wakati walikuwa wanatamani kudensi na nini, wewe kama vile Balotelli umejisikia aje?
Mimi nimejisikia feri sana, nimejisikia raha sana kuona mtu kama mzungu na analia anataingia na dance, mzungu anachia shule yake anakuja kuangalia show. Nimependa sana. Yani nimejisikia feri, nimejisikia raha sana. Yeah.
Nini unaweza kijana mwingine dansa ambaye hajakuwa na hajafikiria labda siku moja kuwa hapa na yeye ambaye yuko chini bado, unaweza kumwambia nini?
Mimi naweza kumwambia kijana mwenye angali chini sana. Yani kijana yani mwangali chini sana, atie bidii, kila kitu ni bidii. Ukipenda kazi yako utafika mbali, usipopenda kazi yako usikafika mbali. Na kila kitu maisha yanakuwa ni bidii, yani kujituma.
Asante bwana Balotelli, nashukuru sana kwa muda wako tulikuwa nao. Asante sana. Hivi tuko na kijana mwingine naye ataenda kujitambulisha jina lake na tuambie yeye ni nani kwa hiki kikundi ambacho kimekuja kuperform hapa. Karibu ndugu.
Asante sana, jina langu ni 8650 au Monsieur la Puissance Alliance Ngongo.
Na wewe ni nani kwa hiki kikundi ambacho kimekuja kuperform hapa?
Mwa kikundi mimi niko kama conseiller, tunakuwa na usiliana sana wa jeunes hapa na tunapenda tujiencadrer pamoja, donc mimi nakuwa nawasaidia kwa mashauri.
Na hii shule ni shule kubwa, na kwa makoleji ambayo yako hapa Montreal ni college kubwa na inaheshimika na ina wanafunzi wengi. Nini imefanya zaidi nyinyi kama uongozi kupewa invitation ya kuja kuperform hapa?
En tout cas, tuna remercier sana organisation kwa kutuinvite kwa hii événement, kwa sababu ni histoire ya black, comme histoire ya black people, il faut toujours tout rappeler ba nouvelle génération benye ba kuvivre l'histoire ya esclavage que non histoire njo vile ilikuwaka, batatetu waliteseka na wakapigania hii uhuru, na hii uhuru tunaipata ni ya kwa nguvu, na inabidi tuichunge vizuri na tujue gisi tutaendelea na mu monde ya leo. Ma inégalité ngali tuzuru, watu weusi wangali wanawaima ile haki zao sehemu mbalimbali, na hiyo inabidi nouvelle génération na ipigane juu baendelee kuchunga ile uhaki ambao watatetu walipigania sana. Donc tuna remercier sana vraiment organisation na tunapenda tuimplique sana ba jeune ya communauté bote balikuya hapa, nao tunaba remercier kwa kutureprésenter ma kuprésenter Afrique ku Danson i collège kwa hapa Montréal mu centre ville.
Na tumeona kwa grupu yenu kuna vijana kutoka kwa nchi mbalimbali, especially East Africa, vijana wanaongea Kiswahili. Mumefanya nini juu mkusanyisha hawa vijana na muna nini mipangilio gani mengine ya kuweka vijana pamoja?
Objectif yetu sisi ni kuweka vajene pamoja, tupigane, tuweke ma idea zetu pamoja ili tuone namna gani tunaweza kusaidiana. Wenye wako na mashida ya masomo ama wenye wanaendelea mzuri masomo wasaidie wengine wenye wako na matatizo, ili shote tuendelee, shote tujiretrouver. Objectif donc hatupendi tukute vajene yetu wanajiretrouver mu misère, bakwa njo wakuzisha madroge au waoneshe l'image ya madroge na maclub manini tu vile, hapana. Donc pour que uite bajene tunaorganiser ma groupe ya danse, kama groupe ya sketch, ko groupe ya filmage, kuko ba musicien kama ba DJ, kila jeune ambayo yuko na vipaji mbalimbali na huko tu benye banenda tu kumasomo na réussir masomo yake bien na kia analeta ile ufahamu yao pamoja na tunasaidiana shi wote. Donc ni encadrement vraiment ya ba jeune sote tunajitia pamoja.
Na kwa jeune mwenye angependa kubarejwe kukua kujiunga kwa hiki kikundi chenu anaweza fanya nini juu naye kuwe pamoja na nyinyi?
Kijana mwenye anapenda kutuunga pamoja nasi anaweza kucontacter chez directement, soit anaweza contacter Thomas Sankara ambaye anatureprésente, anaweza ni contacter mi en tant que conseiller 8050 mais c'est la puissance Snapchat, Instagram, Facebook. Kwa hiyo vitu vyote anaweza contacter Swahili Canada TV online na atatupata sote na tutashare ma idea pamoja.
Nashukuru sana ndugu kwa muda wako ulikuwa pamoja na sisi, asante sana na tumefurahi, tumeona umefanya kazi nzuri, ingawaje imetuletea tena kama vile kumbukumbu ya mambo yamepitia mababu zetu, imetumiza, lakini historia ni hivyo. Na nyinyi kama vijana tunashukuru sana kuwa hapa na kuendelea kuwakilisha bara nzima la Afrika, especially nchi zinazozungumza Swahili. Tunawashukuru sana, asanteni. Sasa mwingine hapa atajitambulisha jina lake na tuambie yeye ni nani na wamekuja kufanya nini na wao.
Kwa majina naita Blandine na niko dance, tulikia group ku dance hapa ku college, walituinvite ku present la slave story about black people, so yeah.
Na ulikuwa ukiperform na ukidance watu wana celebrate especially wanafunzi, umejisikia aje as a dancer?
I'm proud of myself. Mimi najisikia yani sijui kusema nasimama Kiswahili, but I'm really happy though. Niko happy, niko proud of myself, niko proud kukua hapa ku present African story, like I'm happy.
Na nini unaweza ambia kijana mwingine ambaye ana dance ama ule haji ambaye ana dance na angependelea kujiunga na nyinyi, nini unaweza kumwambia?
Ndaweza kumwambia like hatuyakuwa like group yenye iko so high, tungali na prepare, like tungali naenda pole pole, but I know Mungu atatusaidia. But kama uko interesting to kukua mu group yetu, you are welcome. Ndio tunaweza sema.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Bo, nami ni KB Rodriguez aka Egle. Bo, ambo tulikuja hapa kwa ajili ya kudance, tumeitwa na group ya college, wametualika kuhusu tuongelee sujet ya kuhusu esclavage, wanafunzi, donc situation zilikuwa zinapitikana toka Afrika, ndo tukia tutangazie hapa na tuone kama kutaweza kuwa kulikuwa mabadiliko, na kama mabadiliko ili iko tuweze kucheza kufurahisha, tuwaoneshe kama donc moyo wetu nao kama haya na wenye vilipitikanaga kama tushaanza sahau. Na kingine cha kimenifurahisha hapa, ewa na watu tumedance, tumefurahia, watu wametushangilia.
Hasa kilichonigusa zaidi ni kwamba walitualika kwa siku nyingine, wakasema eti wanataka watuone tena mwezi ufuatayo, watatuandikia kwenye orodha na hivi. Kwa hiyo mwezi tutakuwa tuko kabisa na tutakuwa wengi, na sisi ni group ya dance Canada Montreal, na tutafurahia kuona watu wengi wakikia kutuencourager hata na weusi wenzetu si kwa wazungu tumaki, watu wote tunakaribisha kila mtu akiwa tuencourager kwa ile siku ya kufuata ile walitualike.
Na ulipokuwa una perform na kukumbuka ile historia ya watu weusi gisi walikuwa treated, haikukuwa na waumiza nyinyi za group ama umejisikia tu ni mambo imepita na tusahau yaliyopita?
Bo, kwa nia yetu ya kutuleta hapa walikuwa wanataka tuoneshe vitu historia gisi ilipitika, lakini kwa sasa tunaishi ni dunia ya amani. Tunataka tuoneshe amani, na kama yale yalipitikanaga tunaonesha kama tunajaribu kusahau, ili kwa hii mwaka 2020 tuonde ulimwengu mpya, maana tuanze maisha mapya, yaliyopita yapite, na tuanze sasa mambo mapya na tuweze kuonesha mabadiliko. Nao kama wako na dhamiri wataona, wanasema hata kama tulifanyaga yale mambo haya sio mambo ya kufurahisha, sababu ni watu bado hata kama unawafanyia mabaya wao wanaendelea tu kujiweka karibu na sisi na wanaendelea kufanya mambo ya kutufurahisha, na hiyo tena ni advantage kwetu na inaonesha kama donc yote tunayofanya ni mazuri kwa kufuatana na gisi wametushangilia na wakafurahi pia, na wao pekee wakajiunga wakacheza na sisi, na hiyo ilifurahisha sana kabisa, ikatupatia na moyo na nguvu ya kuona kama na sisi tunaanza kuwa na neno na tunaanza kuwa huru kabisa.
Kwa group yenu je, ni vijana wa nchi moja ama ni vijana wa Afrika kutoka kwa nchi mbalimbali za Afrika?
Bo, kwenye group yetu so ni vijana wengi ambao tuko katika group nchi mbalimbali, kama mnavyoona mabendera zinaonesha na ndio maana sasa si tuko kama muungano wa vijana wa Afrika, wala hatubagui mtu fulani, sababu kuna nchi mingi sana katika group yetu, sa Burundi, Congo, Rwanda, na tunapiga dance kutokana na nchi tofauti, yani hatuchagui paske ni Afro community ndo.
Nimeona hata kwa group kuna mmoja nilizungumza naye akaniambia ametokea Kenya, na kwa group yenu kuna Wakenya pia.
Ya, wote wamo ndani, wa Kenya, wa Uganda na hata wa Haiti, sijui kama najua hiyo nchi, wa Haiti nao pia walikia wakajiunga na sisi. So tuko watu wengi sana katika group, ni nchi tofauti kabisa, ni nchi tofauti.
Unafikiria kwa nyinyi kuwa mchanganyiko wa vijana wengi kutoka kwa nchi mbalimbali za Afrika ndio imefanya college ama hii shule ya university, cause hapa kuna wanafunzi wengi, kuna karibu wanafunzi 15,000, ndio imefanya kuwaita kwa sababu nyiko mchanganyiko wa vijana ama wameona kazi ambayo mnaifanya?
Bo, ni vijana wenyewe waliona kazi tunaifanya, sababu si kundi yetu haikuanza leo, tulianza toka zamani sana, kufuatana na gisi tulikuwa tunaonesha mavideo yetu kwenye YouTube. So wakafurahia, wakasema, wakapendezwa kama na sisi tufike hapa tuweze kudensi, na kweli walitupokea, tumefurahi sana, kila kitu kilikuwa fresh. So ni wao wenyewe ndo wametuita, sio sisi ndo tumewaomba, wao wenyewe ndo wametuita.
Asante, nashukuru sana ndugu kwa muda wako. Asante.
Na kingine ni heshima. Nadhani hicho ndio chenye wameangalia, ukasema wale ni vijana wanajituma tena wanachanganyika, donc Burundi, Rwanda, donc East Africa yote. Nadhani hicho ndicho wameangalia sana.
Na shirika ingine ama group ingine inahitaji watu wa kuperform kama nyinyi, je, mnaweza kuwa tayari kwenda kuperform ama kuna limit fulani mnakuwaga nayo?
Limiti kwa hivi hatuna, mais wote mwenye ko tayari kutuitisha, si tuko tayari, mais il faut donc watutayarishie vitu vya tunahitaji, place, fasi ya kufikia, chakula, donc maana tujisikie tuko bien kwenye tutaenda na watuchunge.
Asante sana Bwana Janvier, nashukuru sana kwa muda wako umeenda kuwa pamoja na mimi. Asante. Tuko na ndugu yetu hapa anaitwa, atatuambia jina lake na atatuambia anafanya kazi gani kwa hii group, na acha tumsikilize.
Yeah, kwa jina naitwa B2K. Unaweza ukamalizia na zero. Mimi ndo like nashughulika na masuala ya mziki kama vile DJ kwenye group yetu. So niko happy kuwa kwenye group.
Na mmekuja hapa kwa ajili ya historia ya watu weusi. Haujasikia kama imekuumiza kusikia historia mababu wamepitia na kuona hali ambayo watu weusi wanavyoishi kwa sasa? Umejisikia kwa sababu kwa Kwa diskuru tumesikia mababu wamefanya kazi kubwa, wamefanya lakini hawakukuwa recognised na kwa wengine hawakulipwa hata ile mishahara yao. Umejisikia kama wewe kama vile kijana mweusi?
Ya, kusema ukweli kabisa, hii historia waga inauma sana kwa kila kijana ambaye ni mweusi, waga inauma kweli, inachoma moyo. Lakini kikubwa kabisa ambacho kinatuponzaga sana moyo ni kushukuru Umoja wa Mataifa ulivyosemaga haki iwe sawa, black, white people na and so all, tuwe limoja, tuwe pamoja, kwa sababu tujenge dunia. Dunia ni yetu, planet ni ya kwetu. So tunafanyaga tukikumbuka kile ambacho mababu walipitia, ndio kinatumaga, lakini tukija kuangalia zile percent ambazo ziligawa na Umoja wa Mataifa wa kusema kwamba haki sawa kwa binadamu, ndio kitu ambacho kinatutuliza, na kwa ukarimu ambao tulionao sisi watu weusi ndio tuna stop zile vurugo vurugo za kidunia. Kwa leo sasa hivi tunakuwa tuna join na wazungu, tuna join na kabila mbalimbali kwa kutaka kujenga undugu wa pamoja.
Nilivyoona ukiplay music kuna wazungu walidensi na nyinyi, unafikiri ile haki sawa imekuwa ama kuna bado ile kukandamizwa kwa watu weusi?
Ya ile ilifurahisha sana zaidi ya sana, kwa sababu wazungu kama walikuja kiundani kucheza, walitaka kuonesha wote ni wamoja. So tukisema February kama ni mwezi wa kukumbuka historia za watu weusi katika dunia nzima, lakini tumejaribu kufanya hizi kidogo ya sherehe. Wazungu walitaka kuonyesha ushirikiano wa kushirikiana, like kuonyesha kama wako pamoja na sisi, na wao wanakubali kile kitu, kuonyesha kwamba ndio tunatakiwa tusherekee kwa umoja, kwa sababu sote ni binadamu.
Kwa group yenu ni activities gani mko nazo na wale vijana ambao wako na talent? Labda kuna kijana za iko na talent anajipata mko na ile activity kwa ile group yenu, anavutiwa kuja kujiunga na nyinyi. Je, unaweza ambia watu activities ambazo mko nazo?
Ya kwa group yetu activity ambazo tunazo ni soccer, music, dance na kuimba.
Mpira wa miguu
Ya soccer, mpira wa miguu, hata kama kuna basketball wanaweza wakaja. Ya. Na vile vile tuna waigizaji pia, tuna journalist na cameraman, na kama kuna wengine ambao wana experience zaidi ya hivyo wanaweza wakaja wakajiunga tu, waimbaji, wachezaji na wacheza mpira like, yeah, tunaweza tukafurahia sana na tunahitaji.
kama waimbaji, dansa.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana ndugu kwa muda wako ulikuwa pamoja na sisi. Asanteni sana.
Asante pia.